Kanisa hili hili na viongozi wa dini hawa hawa, tukisimama barabarani tukapongeza na kushangilia serikali yetu kwamba inaupiga mwingi, tunakuwa tuingilii siasa, kwa sababu tumefanya nini? Tumepongeza. Lakini tukisimama tukasema mnaupiga mchache, hapo tumeingilia nini? Tumeingilia siasa. Ninachoona na ninachoamini, wanaopinga kanisa kufanya utetezi hawajawahi kuonewa wakatetewa. Hawajawahi kuonewa. Siku wakionewa na kanisa likasimama likawatetea, ndipo watakapojua kwamba ni muhimu sana kanisa kusimama katika zamu yake na kuwatetea wanaoonewa.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mwema, jina lako lipewe sifa. Katika wakati huu tunajiziri mbele zako, tunasalimisha nia zetu ili mapenzi yako yapate kutimizwa katika wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu nuru yako inaangaza katika akili zetu. Tunaomba uendelee kututakasa unapoandaa namba ambayo itakuwakilisha vizuri katika ulimwengu wa mwisho. Tunaomba nasi usitupite Mwokozi. Unapoandaa 144,000, tunaomba nasi usitupite Mwokozi. Unapoandaa wajumbe ambao watatangaza habari njema kwa ulimwengu, nasi usitupite. Lakini miongoni mwa wajane kama wa Sarepta, nasi usitupite. Tunaomba hata unapoleta baraka ya karama za siku za mwisho, familia zetu na nyumba zetu usizipite. Tunaomba Mungu wetu kalibariki neno tunaloenda kujifunza, likawe neno kutoka kwako patakatifu. Macho yangu, masikio yangu na akili yangu sasa uiunganishe na wewe Bwana, uketie mahali patakatifu pa patakatifu, ili nipate kuyanena mambo yale ya mbingu. Ninaomba uwe nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amena.
Amen. Sasa leo tunaenda kujifunza mwendelezo wa series ambayo tumeendelea kuwa nayo pale YouTube ambayo inaitwa Yeriko 2030. Yeriko 2030, Yeriko 2030. Tumekuwa tukidili na mji wa Yeriko. Kwa nini wana wa Israeli walipotoka Misri, katika kutakaswa kwao ili wawe na sifa ya kuingia katika nchi ya ahadi, walipitia majaribu na majaribio njiani. Tuliona majaribu ambayo walipitia kama kukosa maji, kama kukutana na nyoka wa sumu, majaribu ambayo yalihitaji wao watakaswe kiakili, kama ambavyo tumejifunza ya kwamba Yesu nataka kutakaswa, lakini lazima moyo uwe safi, na wenyewe Mungu alitakiwa awafanyie lishe mpya, yani kula chakula cha wapi? Cha malaika. Bwana asifiwe.
Amena.
Habari njema ni kwamba hata sisi kabla hatujaenda mbinguni tunajua ya kwamba serikali na ulimwengu unaenda kukata misaada yote ya mifumo ya kidunia. Tunaambiwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Last Days Event, tunaambiwa kwamba every earthly support will be cut off. Every earthly support will be cut off. Yaani itafikia mahali tunapokuwa hatuuzi wala kununua, itafikia mahali hata vyakula tutanyang'anywa. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Isaya 41 anasema kwamba bread and water will be sure. Yaani mkate na maji utakuwa ni hakika ya kwamba Mungu ataleta sasa vyakula tukiwa katika mapango na nyika ili tuweze kula. Atatuletea chakula kwa njia hiyo. Atakuwa anatokeza vijito vya maji ili tunywe. Bwana asifiwe.
Amena.
Hizo zitakuwa ni zile dakika za mwisho kabisa za kipindi cha mapigo saba. Lazima tule chakula cha malaika ili kuhakikisha kwamba tunakuwa perfect sasa kwenye ukamilifu wa akili ambayo Mungu anaamini ya kwamba akili itakuwa ni kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hao watu walipitia utakaswaji wa aina mbalimbali, na wale ambao walishindwa kujisalimisha tunaelewa ya kwamba walifia nyikani. Walifia wapi? Nyikani. Tunaona wengine walililia sanamu, ibada ya sanamu walikufa. Wengine walililia nyama walikufa. Wengine walifanya kazi mpaka siku ya Sabato wanakusanya kuni. Wanapenda majukumu, wanapenda ubize.
Waliangamia. Tuliona watu wengine walikuwa tu na kosa la kumdharau Mungu. Kumdharau nani? Na katika sehemu ya 8 ya Yeriko 2030 tuliangalia somo ambalo linahusu mabadiliko ya uongozi yaliyofanyika nyikani. Wana wa Israeli walifanyiwa mabadiliko ya uongozi. Akatolewa Musa, akapachikwa nani? Joshua. Akatolewa Haruni, akapachikwa mtoto wa Haruni ambaye alikuwa ni Eleazar. Na nikasema kabla ya uchaguzi wa GC mwaka huu 2025, nilisema kwamba kuna mabadiliko yanaenda kutokea. Ted Wilson ataondoka na atakuja president mwingine ambaye si kwamba atakuja kutibu janga la ukengeufu ndani ya kanisa, lakini nilisema kwamba kwa uongozi wa Roho wa Mungu na jinsi nasoma Biblia, hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Maana tuliangalia ya kwamba shetani alifanya vile vile katika ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Dakika zile zilipokaribia mwisho, kulikuwa na changes, kulikuwa na mabadiliko ya uongozi, na tuliona hata kule nyikani kulikuwa na mabadiliko ya uongozi, lakini yale yalifanywa na Mungu. Yalifanywa na nani? Na Mungu. Wakati Mungu anafanya mabadiliko ya uongozi, Musa apumzike, maana ilikuwa inaelekea sasa, alikuwa anazidiwa na mashambulizi ya adui. Kwa Mungu aliamua mpumzishe Musa ili asije akatenda dhambi ambayo itamgharimu kabisa kupotea kabisa milele. Tukajifunza kwamba siku za mwisho pia tumeambiwa wazee waliomtumikia Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi katika imani, Mungu ataruhusu walale ama wafe kabla ya dhiki kuu ya sheria ya Jumapili. Na tukajifunza kwamba Mungu ataruhusu pia watoto wapumzishwe, watoto wafariki. Wengi sana kutakuwa na vifo vya watu wanalala, wanaamka wamemalizika jumla. Isikushangaze mpendwa, hali hiyo ikitokea katika vipindi vya miaka hii itakuwa ni surprise. Mungu atakuwa anaangalia hao watu bado ni waaminifu, lakini mbele wanaenda kushindwa. Atawapumzisha kama ambavyo alimpumzisha Musa, aliambiwa panda mlimani akafa. Alimpumzisha Haruni akamwambia panda mlimani akafa. Kisha akaleta uongozi wa watu wenye roho wa nani? Wa Mungu. Aliwekwa Joshua, alikuwepo Kalebu pamoja na wale wazee wengine ambao walikuwa wamemtumikia Mungu vizuri, waliruhusiwa. Lakini asilimia kubwa tuliona kwamba kwa kosa la kumdharau Mungu, kwa kosa la kumdharau Mungu, wengi walifungiwa mlango wa rehema. Na tulisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 tukasikia kwamba Mungu alitoa kauli siku wale wapelelezi waliotumwa kupeleleza nchi ya ahadi walipoleta ile taarifa wakisema kwamba ile nchi ni mbaya, wakati Mungu alisema ni njema. Walipotengua taarifa za ufalme wa Mungu, Mungu anasema nchi ni njema, nchi ni njema, mbingu ni nzuri. Watu wengine wanasema mbingu ni mbaya, mbingu ni njema, mbingu ni nzuri. Wengine wanaleta false news, wanaleta taarifa potofu ya kwamba mbingu si njema, bora tubaki duniani, bora tubaki duniani. Wengine wanaambiwa kwamba ule ujumbe wa Mungu ya kwamba ile nchi ni ya maziwa na asali, walibadili huu ujumbe wakasema hiyo nchi sio hata ya maziwa na asali, hiyo nchi inawala watu. Yaani hawali maziwa na asali, ile nchi inawala yenyewe, inawala watu. Unaona? Hii ilikuwa ni nini ujue? Hii hapa ilikuwa ni sehemu ya injili mbili miongoni mwa watu wa Mungu, two gospels. Na hizi injili mbili zilizotokea hapa ndizo injili ambazo zitagawanyika kipindi hiki cha mwisho cha Waadventista wa Sabato kabla hatujaingia Kanaani. Kutakuwa na injili mbili. Wengine watakuwa wanasema kwamba Yerusalemu mpya ni mji mzuri, wengine watasema kwamba Yerusalemu mpya jamani, ani ni heri ya duniani hapa, tuendelee kuwa vizuri. Wengine watasema ya kwamba ahadi ya Mungu ni kweli, Yesu anakuja. Wengine watasema hapana, Yesu haji, turudi wapi? Misri. Kwa sababu gani? Waliosema ile nchi inawala watu ndio walisema ya kwamba Musa amekawia, hatujui kilicho. Musa amefanyeje? Amekawia, hatujui kilichompata. Kwa hiyo tuchague viongozi wengine. Walisema wachague kiongozi mwingine, kiongozi mwingine, alafu atuongoze twende wapi? Atuongoze twende Misri, atuongoze twende, turudi Misri. Haya, hawa walisema kwamba ujumbe chanya, true gospel, ujumbe wa kweli au injili ya kweli ilikuwa ni kwamba nchi ni njema, ambayo ilihubiriwa sasa na Joshua na Caleb. Nchi ni njema, ina maziwa na asali. Tazama tumeleta na makomamanga. Walisema na makomamanga, walileta na evidence, evidence of fruits, evidence ya matunda ya nini? Ya makomamanga. Ya makomamanga ilikuwa ni evidence ya makomamanga. Na bado walisema ya kwamba hiyo nchi watu wa kule hawawezi kutushinda. Walikuwa wanaamini katika nini? Ushindi. Walikuwa ni wana imani, walikuwa na imani na ahadi ya kile Bwana alichosema. Lakini hao watu wao walisema tuchaguliwe viongozi wengine, turudi wapi? Misri. Huku Mungu akasema uongozi uendelee ule ule, uongozi uendelee ule ule, uongozi uendelee wa nani? Ule ule wa nani? Wa Mungu, ule wa Bwana mwenyewe. Kwa nini? Musa ndiye alikuwa anaongoza, Mungu alikuwa anaongoza Musa. Musa alikuwa hafanyi kitu mpaka aulize Bwana unasemaje. Alikuwa hawezi, hata likitokea ovu, namba moja anaenda kwa Bwana. Bwana anasema hao watu nitenge, hao waende kulia, wengine waende kushoto. Alikuwa anasikiliza maelekezo. Lakini hawa jamaa walikuwa wanataka kiongozi asiyeuliza Bwana anasemaje. Ndio si? Walihitaji kiongozi ambaye haulizi Mungu anasemaje, ila watu wanasemaje. How do the people say? Yaani mnataka tuwafanyie nini washiriki? Hiyo ndio walikuwa wanataka wao. Watu walikuwa wanataka tuende Misri. Sasa Mungu na Musa walikuwa wamekataa hiyo. Ni forward milele. Walikuwa wanasema ni mbele daima, twende mbele mpaka safari tufike. Sasa hawa watu wanataka kiongozi ambaye atafanya matakwa yao. Ndipo wao walichagua, walikuwa wameshaandaa, sio kwamba walikuwa hawana, walikuwa tayari na viongozi waliowaandaa ambao watalidi ile movement. Na hao viongozi walikuwa miongoni wale wapelelezi wangapi? Walikuwa 10, si ndio? Kutoa 2 walikuwa ngapi? 8. Hao 8 ndio walikuja sasa na hayo majibu ya kwamba turudi Misri, hiyo nchi ni mbaya, tumeletwa huku tuuawe, yani hapa hamna tu, na hivyo chague viongozi wengine. Chana na Musa, chana na mambo ya Bwana, hapa hakuna cha kuongozwa na wingu, kuna cha kuangazwa na nguzo ya moto. Let's go back to Egypt. Walikuwa wameandaa viongozi wao. Sasa haya mabadiliko ya viongozi ndiyo ambayo yanatoa mwangwi wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwaya moja ilikuwa inaitwa Ulyankulu, waliimba kwamba safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni ishara ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Ndipo kamama kamoja kalikuwa kanaimba kanasema kwamba safari yetu, alikuwa ni mbaba lakini sauti yake ilikuwa ni kama ya mama. Alikuwa anaimba safari yetu, safari la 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 yafanana na safari yetu ya kwenda mbinguni. Na kadhalika. Waliimba vizuri kwamba safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni mfano wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Na hata katika Wakorintho wa kwanza 10 inasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili kutuonya sisi tuliofikiwa na nini? Na mwisho wa zamani. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 11. Anasema ilikuwa tu ni type na antitype. Sasa tunaenda kuangalia kwa undani, tutegemee nini 2025 kuelekea mbele.
Tutegemee nini katika serikali zetu? Tutegemee nini katika makanisa na mifumo ya taasisi za kidini? Kuna mapinduzi yanafanyika ambayo haya mapinduzi yatafanyika makanisani na si makanisani tu, na majumbani, na majumbani. Nyumba zitageuka upside down. Yaani kuna sehemu utakuta baba alikuwa ndio kichwa, sasa baba atakuwa miguu, mama atakuwa kichwa. Yaani itakuwa ni mambo ya mapinduzi. Unaona? Mambo haya walipotaka wana wa Israeli kugeuza uongozi wa Musa, Mungu alisema hivi, sio kwamba hawakutaki wewe Musa. Mungu alisema hawanitaki mimi. Alisema hawamtaki Mungu. Narudi sasa hapa kwenye pointi ya msingi kwa Wakristo wote. Wakristo kama Wakristo ambapo tumefikia hatuwezi kufata kile Mungu anasema, basi hatuchukii uongozi wa watu ambao wanafata neno la Mungu, bali tunamchukia Mungu mwenyewe. Kwa sababu wale ambao walikuwa kama Musa ndio walikuwa nauliza Bwana anasemaje? Haya, nataka tuwe na wachungaji wa kike. Bwana anasemaje? Bwana amesema hapana. Haya, wanasema jamani, wapendwa washiriki, mmesikia? Bwana amesema hapana hiyo. Haya, inakuja ajenda nyingine wale watu wanaileta kwamba jamani, tunataka tunahitaji turuhusu jamani mashoga wawepo kanisani kama washiriki. Haya, kiongozi mwenye roho wa Mungu anaenda anauliza, Bwana unasemaje? Anaangalia Biblia, roho ya unabii, anasema no. Anasema jamani, mwenye dhambi anaweza kusamehewa, lakini hawezi kuachwa baki kwenye dhambi zake, inatakiwa abadilike. Wanarudisha majibu. Sasa watu, dunia sasa hivi haitaki hiyo. Dunia haitaki watu wanaenda kuuliza kwa Bwana. Dunia haitaki watu wanaenda kuuliza kwa Yesu. Haitaki watu wanaokoti Bible. Haitaki watu wanakoti Ellen G. White. Inataka watu wanaosema kwa makubaliano, kwa maridhiano tufanye kitu fulani. Lakini hatari ni kubwa, hatari ni kubwa kwa watu wa Mungu bado. Tuliona kwamba watu walipomdharau Bwana, Mungu akasema kwamba kwa kuwa wamekataa kwenda na wanasema kwamba mimi nilichokisema kwamba nchi ni njema, wanasema ni mbaya, basi na waangamiza wote. Musa akaanza kulilia watu wasamehewe. Kwenye ile part 8 tumeangalia vizuri, aliwalilia wasamehewe, akawalilia na Mungu akasema, nimesikia kilio chako na sawa, nimekubali kuwasamehe kwa ajili yako, nimewasamehe, lakini iliongeza neno lakini. Tuliangalia katika hiyo Hesabu 13 tukaona kwamba lile neno lakini lilimaanisha nini? Alisema hivi, na wasamehe lakini hawatoingia kamwe katika nini? Katika ile nchi. Hilo tamko tulijifunza, hilo lilikuwa ni indication ya kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waisraeli wakiwa nyikani. Na tulijifunza kwamba mlango wao wa rehema ulifungwa kabla hawajafika kwenye Yeriko, ambayo Yeriko ndiyo ina signify Sunday law, ambapo tulijifunza ya kwamba walifungiwa mlango wa rehema siku walipokanusha tamko la Mungu kwamba baada ya wapelelezi kurudi kutoka Yeriko na kutoka Kanaani, yani kuzungukia ile miji na kuleta taarifa kwamba wanashinda, ndipo pale walitamkiwa kwamba nimewasamehe kwa kosa lile, lakini hawatoingia kamwe. Akasema hii tamko gani Mungu anasamehe alafu anasema lakini? Hiyo sio msamaha. Nikasema ni msamaha. Tuliposoma mbele mafungu yaliyoendelea, tukaona kwamba Mungu alimaanisha hivi, nimewasamehe kwa sababu ilitakiwa wauawe wote na watoto wao na kizazi chao. Lakini msamaha ulimaanisha ya kwamba alisema wale wazee wote kuanzia miaka 20 kwenda juu wote watafia nyikani, ila 20 kushuka chini, kuanzia miaka 20 na kurudi chini mpaka waliozaliwa mwenye miezi, hao ndio wataingia Kanaani. Ndio Mungu alichokifanya. Ndio maana ya msamaha wake. Alisamehe kwa sababu alinusuru angalau kizazi fulani, ila watu wazima kuanzia miaka 20 wote akasema Nimeapa kwa haki yangu hawataingia. Na kweli haikutenguka hilo. Sio kwamba siku hiyo hiyo walikufa, no, waliendelea na maisha. Ila wakazungushwa nyikani, leo wanakufa hawa, leo kesho wanakufa hawa, mpaka wakafia wote hapo. Na tukajifunza kwamba tuwe makini na maneno yetu tunayoyatamka tamka juu ya ufunuo wa neno la Mungu kupitia Ellen G. White na Biblia na wahubiri wanaojikita kunukuu, yaani tunayowatamkia yanaweza yakapelekea Mungu atoe sentensi mbaya ambayo hakuna atakayebadilisha. Kwa mfano, umesikia mtu anahubiri anasema, jamani, tunaenda kushinda Sunday leo isiwatishe, tunaenda kushinda, jiandaeni tu hivi, acheni vyakula hivi, fanyeni matengenezo hapa, twendeni mashambani tufanye hivi. Na ananukuu nini? Spiritual prophecy in the Bible, ananukuu Biblia na roho ya unabii. Bwana amesema hivi, Bwana amesema hivi. Baadaye ukasema kwamba wewe muongo huyo, muongo, hakuna cha mambo kama hayo, hamna mambo kama hayo. Hilo tamko lako hilo unapolitamka ndivyo hawa nao waliyatamka hivyo hivyo. Hawa wa false gospel walianza kusema ile nchi kwanza inawala watu, ukienda vijijini, ukienda mashambani kwanza unaugua, ukienda kule yani unakosa hata Piriton, yani ukikosa hata nani Panadol hamna. Watu walienda kule wakateseka, wakarudi mjini. Unaona? Na hao walitoa maneno yale yale yakafanya Mungu awe ni muongo. Maana aliyemwambia Ellen G. White alikuwa ni Mungu. Kwa walichokifanya ilikuwa ni kumfanya Mungu awe muongo, hapo wao ndio wa kweli. Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika akatamka kamwe hawataingia isipokuwa majina yakatolewa, Joshua na Caleb. Joshua na Caleb. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ambayo tuliona kwamba mlango wa rehema ulifungiwa pale. Lakini ya walikuwa 12. Walikuwa 12. Kwa hiyo 10, hii kundi kubwa ndio ilikuwa iliwafelisha watu wa Mungu. Na wao ndio walianza kusema kwamba tuchagueni viongozi wapya, tuchague sisi, tunarudi Misri. Tunarudi wapendwa, tunarudi. Unaona? Hawakujali gharama ya kurudi Misri ni kubwa kuliko kusonga mbele. Maana mnarudi mkiwa hamna Mungu. Unajua hii hapa duniani kuishi bila Mungu ni mtihani. Just imagine wakati Roho wa Mungu anaenda kuondolewa na ulinzi wa Mungu unaenda kuondolewa kwa wenye dhambi very soon. Yaani zoruba zitatokea duniani, watu watakuwa na kufa kama wanyama. Ulinzi wa Mungu tu, jinsi ambavyo unaanza kuondoka kwenye nchi za Kiislamu, tunaona mabomu yanalipuka, watu wanaangamia. Gaza imekuwa kama nini? Ganjo. Imekuwa kama viota, imekuwa tu kama nini? Maandaki ovyo, watu wanauawa bila huruma. Ulinzi wa Mungu umeondoka. Ulinzi wa Mungu unaondoka. Kama vile Ufaransa walipomkataa Mungu, ulinzi wa Mungu ukatoka. Baada ya hapo yakafanyika mapinduzi, wakauawa, wakachinjana, damu ikamwagika na kadhalika. Sasa kurudi Misri bila Mungu ni salama? Hapana, kwa sababu shetani yeye ni kazi yake ni kuangamiza. Kwa hiyo tulijifunza ya kwamba tusiwe tunasubiri Sunday law peke yake, tuwe makini, maana sisi Waadventista wa Sabato mlango wa rehema unafungwa kabla ya kufika Yeriko. Na tulijifunza Yeriko ilikuwa ni mji gani, ndio tukaconfirm kwamba ilikuwa ni sehemu ya sheria Jumapili. Yeriko tulijifunza kwamba maana ya Yeriko ulikuwa ni mji wa Mungu mwezi, The Moon City, The Moon City, Jericho. Na tukajifunza ule mji ulikuwa ndio kitovu cha ibada za sanamu, sanamu za Ashtorethi ndio ilikuwa kitovu chake, yani ushirikina ndio kilikuwa kiti cha enzi. Tukajifunza ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo 2 inasema kiti cha enzi cha shetani kiko Roma, na ibada kubwa ya shetani iko Roma, na ibada ya Ashtorethi mungu mke wa Yeriko iko Roma, anaitwa Mungu Mary, anaitwa Maria Mtakatifu. Tukajifunza ya kwamba mambo hayo pia kwenye ule mji ulikuwa ni mji wa mapafyumu, mji wa fragrant city, mji wa perfume, kama ambavyo mwingine alisema kwamba mji unaitwa China, kuna mji unaitwa Hong Kong. Hong Kong maana yake Vile vile ni mji wa perfume kama vile Yeriko, fragrant. Kwa ni miji mikubwa, ile miji mikubwa iliyojengwa duniani yote imewekwa katika foundation ya umizimu, na ndio maana hata Amerika miji mikubwa inaitwa majina ya watakatifu wa wapi? Wa Kikatoliki. Maryland, San Francisco, St. Louis, unaona, Georgia, Virginia, unaona, wanaweka Lost Angels, malaika walioanguka. Kwa hiyo hivyo hivyo wameenzi enzi kama vile mji wa Laodikia uliwekwa ule mji kwa jina la mke wa Laudes, mke wa mfalme wa Uyunani aliyekuwa anaitwa Laudes. Kwa hiyo miji hiyo inawekwa kuwa enzi za shetani, na tuliona kwamba vile ilivyokuwa Yeriko kuwa kikwazo kwa watu wa Mungu kuvuka kwenda Kanani, ndivyo ambavyo sheria ya Jumapili ni mlima kwa watu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu wanatakiwa kufata principle tu ambazo Mungu amezitoa ili waingie wapi? Ya sasa hayo tumeshajifunza, tumeshayamaliza hayo. Lakini leo tunaenda kuangalia sasa kwamba haya mambo haya yanavyoendelea hivyo, mabadiliko ya uongozi ambayo tuliyaona katika part 8 ni yameficha kitu gani? Leo tutaenda kuangalia tena jambo hili lifuatalo. Tuliona ya kwamba katika ujio wa kwanza wa Yesu, baada ya zile siku za kukaribia za mchakato wa kuuawa kwa Yesu, tuliona zilianza mwaka ngapi? 23 AD kwenda 20 na ngapi? Kwenda 27 AD, alafu mpaka kwenda 31 AD. Bwana asifiwe. Sasa mambo haya yalivyokuwa naenda ndivyo tukaangalia kwamba itaenda vivyo hivyo kuanzia 2023 kwenda mpaka 2027, 2027 mpaka 2031 AD. Hii itaenda parallel, hii zitaenda sambamba, hii zinaenda sambamba, muda na matukio zinaenda sambamba. Na kwa sababu zinaenda sambamba, lazima sasa tuwe kama mamajusi wa wapi? Wa mashariki. Bwana asifiwe. Hebu sasa ninaomba niwasomee kitu katika kitabu cha Desire of Ages sura ya 6. Chapter 6, sura ya 6 ya Tumaini la Vizazi Vyote inasema hivi: Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king. Vivyo Yesu alipozaliwa katika mji wa Bethlehem ya Yuda na katika siku za Herode mfalme, behold there came wise men from the east to Jerusalem. Walikuja watu wenye hekima wa mashariki. Walikuja wapi? Jerusalem. Walipokuja Yerusalemu walikuja kwa kisemaje? Walikuja wakisema, where is that is born? Yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Walikuja wakimsema anaitwa King of the Jews. Alikuwa anaitwa King of the Jews, mfalme wa Wayahudi. Kisha wakasema, for we have seen his star in the east and are come to worship him. Kwa sababu tumeona nyota yake kule mashariki na tumekuja tumwabudu. Anasema the wise men from the east were philosophers. Hawa mamajusi wa mashariki walikuwa ni wanafalsafa, walikuwa philosophers, sio theologian, walikuwa ni wanafalsafa. Na akasema they belonged to a large and influential class that included men of noble birth. Walikuwa wametoka kwenye tabaka la watu wa juu, watu waliozaliwa wenye nyota zenye kung'aa. Hao watu walikuwa ni wachawi, walikuwa wataalamu wa kusoma nyota. Akizaliwa mtu mkubwa, wanasema kwamba the leader is born. Wanaamini katika falsafa ya kwamba kiongozi huzaliwa, sio anatengenezwa, anazaliwa, ni gift, ni karama mtu anazaliwa nayo. Wanaangalia hawa watu. Mimi nilifuatilia, nimejifunza kwamba wanasoma mpaka hizi alama za kwenye vidole, wanasoma mpaka hizi alama za kwenye vidole, hii mistari hii wanasoma. Wanaposoma wanakuwa wanajua huyu ataendelea, atakuwa mtu gani. Kwa hiyo wanatumia hizi ili kukushambulia, kukwamisha kusudi la Mungu. Na wanaweza kugundua mtu mwenye kusudi la Mungu pia na kuanza kuataki mapema, na ndivyo mapepo wanafanya.
Wanaangalia. Kwa hiyo walikuwa ni wana falsafa, walijifunza zile nyota katika uchawi wao. Kwa jina jingine walikuwa wanaitwa magi. Walikuwa ni magi kwa sababu ya kirefu kwamba ni magician, ni wachawi. Na hao watu walikuja mpaka Yerusalemu wakitafuta sasa, wamekuja kumsujudu. Hao watu walikuwa ni Wagirisi. Sasa Wagirisi haikuwa kipindi cha ufalme wao, lakini walikuja kumtafuta nani? Yesu. Kwa Wayahudi ambao kipindi hiyo Wayahudi walikuwa chini ya wanani? Ya Warumi. Unaona, chini ya Warumi. Sasa hao Wagiriki walikuja kufanyeje sasa? Wagiriki, kumbuka Wagiriki ndio waliachia Warumi, si ndio? Babylon, Medo Persia, Greece, Romans, si ndio? Wagiriki waliangushwa na Warumi, kisha Warumi wakaenda kwa watawala Wayahudi. Sasa Wagiriki walipoona amezaliwa mfalme wa Wayahudi, walifurahi kwamba Warumi nao wanaenda kuanguka. Naomba muelewe concept sasa ya kwamba dunia hii inavyoenda inaenda kwa strategy, sio kwamba vitu vinatokea tu accidentally. Tuna Wagiriki, sawa, hawa ambao walikuwa na jealousy, walikuwa na wivu, wivu wa kwamba Warumi ndio walioangusha ufalme wa Wayunani, wa Wagiriki. Hapa tuna Warumi, Rome, sawa, ndio wanatawala, alafu kuna Wajuzi. Sasa hapa tuna ibada ngapi? Tatu. Sawa, tuna mataifa matatu na tuna ibada ngapi? Tatu. Hapa Wagiriki wanaabudu nini? Hawa ni watu ambao wanaamini manyota, manini, wana ibada ambazo zinaitwa communism. Communism. Sawa? Wanaitwa wakomunisti, ni watu wasio na Mungu, yani hawaamini sana mambo ya Mungu, ni kama tu wa China. Kwa mataifa haya ni kama tu walivyo Islam. Islam inaabudu nini? Mwezi. Walikuwa watu wanasema kwamba mbona Allah ni Mungu yule yule tu wa mbinguni? Hapana. Allah sio Mungu wa mbinguni. Allah wala sio neno la Kiarabu kwamba linamaanisha God. Hapana. Allah inatokana na neno al-ilah. Ndio original ya neno Allah, ambayo ilikuwa inamaanisha nini? Al means the, ila means small g, sio Mungu ya herufi kubwa. Ni God, ni small god, ni Mungu ndogo. Ni Mungu gani huyu? Historia inaonyesha kwamba Waarabuni walikuwa na ibada ambayo walikuwa naabudu kabla ya Muhammad. Hii ibada ilikuwa ni ya Mungu mmoja, alikuwa anaitwa Hubai. Hubai. Alikuwa anaitwa Hubai au alikuwa anaitwa Al-Ilah. Huyu Mungu alikuwa anaitwa Al-Ilahi. Al-Ilahi au Hubai. Huyu Hubai alikuwa ni Muni God. Muni God. Ndio maana ibada za Uislamu zinaenda na kitu kinaitwa crescent moon. Kilikuwa na ile alama ya nini? Ya mwezi nusu. Unaona? Ndio ilikuwa imefungamanishwa. Kwa hiyo kabla ya Muhammad, kwenye mapango ya nchi za Waarabu kulikuwa na zile alama kwenye yale mapango, alama za huyu mungu mwezi anaitwa Hubai ama Al-Ilah. Before Muhammad, Muhammad amezaliwa mwaka 622, si ndio? 622 Uislamu ukaja. Sasa kabla ya Yesu hii kitu ilikuwepo. Hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 17 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 5 inatajwa ibada za miungu, nyota, mwezi, jua, zilikuwa ni ibada tatu. Sasa hii dunia iligawanyika katika matabaka ya ibada hizo. Kuna mataifa yanaabudu mungu mwezi, nyota. Rumi wao wanaabudu jua. Unaona? Warumi wanaabudu jua, wamesenta kwenye mungu mwezi. Akina nani? Akina Tamuzi, akina Tamuzi na alama yao ya nini? Ya T ama the cross. Unaona? Ambayo hii ndo ibada iliyojikita zaidi na ndio alama kubwa ya ibada ya jua ni hii T Tamuzi, ama kwa jina jingine inaitwa msalaba. Na hivyo Yesu alipokuja kukamatwa na hao Warumi, ilibidi wamuue kwenye alama yao ya nini? Ya Mungu wao mkubwa anaitwa T.
Kwa kifupi ama refu kirefu anaitwa Tamuz. Ndio chimbuko la msalaba kujulikana kwa Wakristo, kwa sababu Yesu aliuawa kwenye mti wa Warumi. That is the concept. Kwa hiyo hawa waabudu mwezi ndio walikuwa huku Greece pamoja na miji ya Uarabuni, ukanda wote wa Lebanoni, Irani, Iraki. Unaona huku kote ni miji ya Kiislamu mpaka Ugiriki huko. Japo leo Wagiriki wanasema wao wana dini moja inaitwa Greek Orthodox ambayo ni kopi ya Ukatoliki. Unaona? Lakini wanatofautiana kidogo, lakini ni kopi ya Ukatoliki. Ukienda Urusi ilikuwa ni jamii ya hawa tu mamajusi wa Mashariki, lakini wao wana dini inaitwa na yenyewe Orthodox, Catholic Orthodox kule Urusi. Unaona? Wanapingana na Ukatoliki wa Roma, ila na wenyewe wanaitwa wanaabudu vile vile. Wao wana miungu yao. Wana miungu yao, lakini wanasema kwamba Roma wanaamini katika Yesu mweupe. Russia wanasema wana Black Jesus. Wanasema hiyo ndo icon ya Mungu wa wapi? Wa Russia. Lakini at the same time Urusi ukihubiri Injili unakamatwa, unaenda jela. Urusi ukifanya uinjilisti unaenda jela. Urusi inatakiwa ukihubiri hubiri ndani na muwe na sound proof na isijulikane. Ndio maana hata sasa kuna taarifa inaonyesha kwamba wamemfunga miaka 20 mtu aliyekuwa anaitwa Jesus of Siberia huko Urusi. Amekamatwa anajiita Yesu wa Siberia. Alikamatiwa Urusi, kesi imeendeshwa, sasa anaenda jela miaka 20. They don't trust about Jesus. Iwe Jesus wa Kisabato iwe wa nini. Kanisa la Waadventista wa Sabato huko Urusi limefanya mapatano na serikali, alifanya uinjilisti. Alifanya uinjilisti. Jehovah Witness wanafanya uinjilisti kwa nguvu zote. Yaani iwe kwa shari, kwa nini, wanakamatwa, wanahubiri tu Jehovah Witness. You see? Sasa hapa tunakuta kwenye ujio wa kwanza wa Yesu vivyo hivyo, Wagiriki, Warumi, alafu na Wajusi. Wajusi walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu Sabato. Sawa, ila sasa hii Sabato ilikuja kuleta tashwishi kwa sababu Yesu amekuja, wamemkataa nani? Yesu. Na Yesu aliwaambia mimi ndiye Bwana wa Sabato. Maana wao walikuwa wanatunza sheria ya Musa, akawaambia mimi kabla ya Ibrahimu nalikuwako. Kabla ya Ibrahimu mimi niko. Ili wamwamini yeye kwamba yeye ndio Bwana na mfalme wa Wayahudi. Wakasema huyu sio mfalme wa Wayahudi, huyu sio Bwana wa Sabato, huyu sio baba wa Ibrahimu. Kukawa na separation kati ya Uyahudi na Yesu. Na ndiyo maana tulijifunza kwenye Yeriko part 8 kwamba lazima tuelewe historia ya kanisa tangu Yesu anazaliwa, ndipo tutaelewa huku mwishoni tunamalizaje kazi. Kwa sababu jinsi mambo yalienda, shetani hana jipya, anaenda kwa strategy zile zile, maana zilimletea mafanikio. Kwa hawa waligawanyika vivyo, Wayahudi na nini na nini. Wayahudi sasa wakabaki tu na Sabato, lakini hawana Yesu. Wakabaki baadaye ikaja ikageuzwa ikawa ni star worship. Ikawa ni star worship. Star worship gani? Mnaijua Saturday? Saturday kwa nini inaitwa Saturday? Unajua Jumamosi inaitwa Saturday. Ndiyo, ni siku ya saba ya juma inaitwa Sabat, inaitwa Sabato kwa Mungu. Wapagani nao walikuwa na ibada ya siku ya Jumamosi inaitwa Saturday, the day of Saturn. Ila Saturn huyo ni ile sayari, ile sayari inaitwa Saturn. Ndio maana inaitwa Saturday. Inaitwa Saturday, si ndio? Kwa sayari ya nini? Saturn. Hii sayari kwenye science tunaichora, huwa tunaichoraje ile sayari? Ile ringi huwa kuna sayari fulani huwa ndio inaitwa Saturn. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Google ukaangalia hiyo sayari ya Saturn ndio ili au Warumi walidedicate ya kwamba hiyo siku iwe inaabudiwa pia na wapagani, japo watu wa Mungu pia walikuwa wanaitumia kama siku ya Bwana, ila wapagani nao wanaitumia pia kwenye mambo yao. Kwa hiyo sasa Wayahudi walipomkataa Yesu wakabaki na ile sabato bandia ambayo ni ya Masihi bandia, na shetani akawapa kitu kinaitwa hexagon star. Hata kwenye bendera ya Wayahudi kukawa na nini? Na ile nyota, ambayo hii nyota inaitwaje? Hii nyota inaitwaje? Inaitwa Lady Shield. Hii nyota ambayo mnaiona kwenye bendera za Israeli, lakini pia makanisa ya Jumapili na wenyewe wamejiunga wakasema sisi ni Waisraeli. Sasa wanaweka zile logo ya mabendera ya Israeli kwenye podium, mamimbari zao, madhabahu zao wameweka mabendera ya Israeli. Hii ukienda kwenye historia ya Israeli na Wayahudi, walipomkataa Yesu kuliibuka uzao wa shetani, ambapo shetani alichukua uzao wa Yesu, ile genealogy ya Yesu, akachukua wengine akawaongoza katika uzinzi, akachukua zile mbegu akaenda kutengeneza vitu maabara, uzao maabara, akatoa uzao wa mpinga Kristo ambao ulipewa nyota hii ya Suleimani ambayo aliletewa na wale wake zake wapagani wale walimletea pete ambayo ilikuwa ina nini, akawa anaitumia kama muhuri, stamp yake Solomon. Ile stamp ilikuwa inaitwa the seal of Solomon, ambayo ilikuwa ni hiyo star. Hii star haikuwa hata ya Suleiman. Hii star ilikuwa ni ya Mungu Moloki. Ni ya Mungu Moloki. Moloki hata kwenye kitabu cha, alikuwa Mungu wa Moabu na Waamoni. Alikuwa ni star god. Star god. Sawa? Na huyu star god ndio nyuma ya pazia ni nani? Ni Shetani. Satan himself. Nyuma ya ibada ya jua ni Shetani. Nyuma ya ibada ya mwezi ni Shetani. Nyuma ya ibada ya nyota ni Shetani. Kwa shetani anaabudiwa kupitia object. Sasa kwenye ule uzao wa shetani ambao ulitengenezwa maabara kupitia damu ya ukoo wa Yesu, ambao ndipo wanatokea wapinga Kristo, watu ambao wanakuwa wanatikisa Ukristo sana, wanauharibu Ukristo sana, lazima wawe na DNA ya kutoka kwenye ule ukoo, ambapo wanatokana na hii nyota ilikuja ikaitwa kwa Kijerumani kama Lady Shield, ama kwa Kijerumani inatamkwa kama Rothschild. Rothschilds. Hii ukizungumzia Rothschilds, wengi hawaelewi Rothschild huwa ni watu wa aina gani. Watu wa uchumi wanawaelewa vizuri Rothschilds ni watu gani, lakini kabila ama watu ambao wanajulikana sana ni kama Rockefeller. Rockefeller ni maarufu sana kuliko Rothschild kwa sababu Rothschild ni wasiri sana, ni wasiri sana. Rockefeller wameingia kwenye mambo ya HIV movement, wameingia kwenye mambo ya mbegu, kuleta mambegu ya kisasa, wako humo kwenye machanjo chanjo, ma movement ya ushoga na nini. Rockefeller, Rockefeller, Rockefeller. Hata ukienda kule mbuga za wanyama kama Arusha utakuta magari yaliyoandikwa Rockefeller kibao. Yaani wale ndio wako very open kuendesha agenda za shetani. Hawa na Rockefeller na Rothschild ni makundi yale yale, wako makundi 13. Sasa hawa ndio walikuja kuijenga upya Israeli na wakasema kwamba Israel is built on us. Kwa hiyo Israeli ya leo si ile ya Yesu, ni wale ndo, yani hata pesa iwe majumba iwe mamlaka iwe hata viongozi wamechaguliwa na hawa jamaa. Tangu kwenye vile vita wanapigana kati ya Israel na Palestina 1963 wanafanya hayo miaka ile ya nyuma, walisimikwa hawa jamaa ndo wakatake reign, wakachukua madaraka zaidi, kwa sababu watu walishamkataa Mungu, na ukimkataa Mungu next shetani anachukua chance. Ndio maana tunasema kwamba siku hizi za mwisho tujihadhari sana na kauli zetu. Mungu akituacha tumekwisha, wapendwa. Hata makanisani tuwe makini sana na watu wanaokinzana na ujumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu ataondoa roho wake, na akiondoa kama vile kwa Sauli, shetani anachukua nafasi. Sasa ugomvi Ulikuwaje? Wagiriki wamekuja kuangalia Yesu amezaliwa. Ni kwamba walikuwa wanajua kwamba kama atakuwa mfalme wa Wayahudi basi atawapigania Wayahudi, Warumi watapinduliwa. Itakuwa ni faida kwa Wayunani, itakuwa ni faida kwa Wagiriki kwamba Warumi nao wameanguka. Kwa hiyo walikuwa na political interest na interest za nini? Za ukuu. Bwana asifiwe. Na Warumi nao walikuwa na hofu. Herode akawa na hofu kwamba huyu akizaliwa kweli tutapinduliwa, Wayahudi tena hawatakuwa watumwa wetu. So ikawa ni vita, ikawa ni vita. Wayunani hawaelewani na Wayahudi, Wayahudi hawaelewani na Warumi. Ndio ikatengeneza vita ambayo vita Yesu alikuja kuikuwa anaikwepa, akasema mimi sihangaiki na utawala wa nini, wa dunia. Wala asifiwe.
Amen.
Kupitia haya tuliona kwamba mamajusi wa mashariki walijua kweli Yesu amezaliwa na walifanya sehemu yao, lakini hawakufaidika na ujio wa mara ya kwanza wa Yesu sana kama watu ambao walielewa kiusahihi mtazamo wa Yesu. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba kwenye Pentekoste tuliona hata watu wa Krene, wa Griki walikuja kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Na hapa tutaona kwamba siku za mwisho pia kutakuwa na mambo yanafanyika katika hii miaka. Hii miaka tangu Yesu amezaliwa kulikuja, ilipofika miaka hii ya mwishoni yalifanyika mambo ya changes. Tuliona Herode huyo akatoka, akaja Herode mwingine, kwa sababu yule Herode alishindwa kumuua nani? Herode wa kwanza alishindwa kumuua Yesu tangu akiwa mtoto, mpaka Yesu ufalme wake ukaanza kuimarika. Sasa Warumi walipendekeza aje Herode mwingine, akaja mdogo wake, na yule mdogo wake akachukua mke wa brother, maana yule mwanamke alikuwa tayari kumuua Yesu na Yohana Mbatizaji, ila mwanamume alikuwa anamheshimu Yohana Mbatizaji. Wakatoa huyo Herode alikuwa na kahofu ka Mungu, wakaweka ambaye hana hofu ya nini? That is the concept. Yaani hiyo ndio concept ambayo nataka tuielewe, viongozi wa siku za mwisho ni wa namna gani. Shetani hawezi kuendelea kuweka watu viongozi wana nusu ya uchamungu alafu nusu ushetani. Anataka viongozi wa kishetani jumla. Anataka watu wasio na roho wa Mungu kwenye hii miaka. Viongozi wenye roho wa Mungu serikalini inatakiwa waondoke. Na kwa sababu makanisa nayo yamejiingiza kwenye muunganiko wa upagani na nini? Muunganiko wa serikali, ecumenism, alliance, global religion, nini, na wenyewe wataongozwa kuchagua viongozi wasio na roho wa Mungu. Kwa sababu shetani anajua kwamba agenda zake inatakiwa zitimie, zinaitwa agenda 20, agenda 2030. Zilikuwa hizi za sasa zinaita agenda 2030. Ila agenda ya shetani ya zamani ilikuwa ni agenda 31, kuua Yesu. Na shetani kwa sababu alisoma maandiko vizuri, yeye alikuwa anajua Yesu anakuja kama mwanakondoo, halafu akawapotosha wao, akamwambia atakuja kama mfalme. Shetani alijua ya kwamba Yuda ndiye atakayemsaliti nani? Yesu. Ndio maana yaani shetani hakwenda kumwingia Petro, alijua Yuda ndio ana interest ya pesa, ndio ana interest ya ukubwa. Alijua this is the exact person I can take to give him the supremacy. Kwa hiyo Mungu anaangalia watu wenye roho wa Mungu aweke kwenye kazi yake, ila shetani anaangalia wasio na roho wa Mungu wachukue chance kwenye madaraka, kwenye mabunge, ili sheria za New World Order zipite. Sasa watu wa Mungu wanatakiwa kuwa makini kuangalia mambo haya. Kuna mambo mawili sasa ambayo naenda kusisitiza katika dakika hizi za mwisho. Mambo, tuna vita ya kiroho, tuna vita ya kimwili. Vita ya kimwili itakuwa ni vita bayana ya mataifa na falme. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita ya mataifa itakuwaje? Angalieni sasa hapa. Tuna A, tuna B.
Bwana asifiwe. Ila vyote vinaathiri mambo ya kiroho. Hizi A na B target zote, target ni watu wa Mungu wakwame, waishie kuzubaazubaa, ile wanashangaa shangaa, Yesu anakuwa ameshakuja, kwisha. Hivi vyote vitazubaisha. A, kutakuwa na vita ya kiroho. Tuna vita ya kiroho. B, tuna vita vya kimwili vya mataifa. Vya mataifa. Sasa hivi vikituzubaisha, tunakosa, tunashindwa ile ya kiroho. Hivi ndio vitaanza vita vya kimwili vya mataifa vitaanza kati ya watu gani? Wagiriki. Wagiriki au ni simplify? Wagiriki, Warumi na watu gani? Wayahudi. Kwa lugha rahisi, tuna vita kati ya wanafalsafa, watu wenye dini za kifalsafa, philosophers, na dini ya nini? Ya Mungu jua, na hawa Israeli. Jua ni nini? Ni Vatican. Israeli ni Israeli hii. Sasa hawa Wagiriki si Ugiriki tu, Wagiriki ni umoja, ni kingdom, ni falme. Ndio maana kwenye Mathayo 24 tunaambiwa kwamba kutakuwa na vita kati ya falme na falme. Hao Wagiriki ama mamajusi hawakuja kumsujudu Yesu, walikuja kushangilia kwamba amekuja atawadhoofisha nini? Warumi, ili na wao walingane. Yaani wivu wa mataifa na serikali za mataifa yote, unaona labda Russia anapigana na Ukraine, anapigana na Marekani, mara Iran, mara nini. Wao interest yao ni ukuu, ni ukuu. Nani awe super? Nani awe super, super nini? Super power. Nani awe super power? Wao ndio interest yao. Lakini hii inazubaisha watu wa Mungu wajisahau kwenye vita vya kiroho. Hizi ndio zinazubaisha hawa. Ila mpango wa Mungu wa kuruhusu hizi ni kuamsha watu wa Mungu. Unaona? Kusudi la Mungu kuruhusu hizi ni kutuamsha sisi. Ila shetani anachokifanya anatushangaza, zinakuwa movie. Yaani inakuwa kama tunaangalia movie. Inakuwa kama ni movie. Unaona wamepigwa huku. Unaona wamepigwa huku. Unaona eti tunashangilia tu. Ndio wamepigwa. Unaona Iran imempiga Israel. Unaona Israel wamempiga Iran. Tunafikiri ni kushangilia. Hapana. Mungu anaruhusu hizi ili ziwe awakening source ya sisi kama catalyst ya sisi kujitakasa haraka. Lakini hawa wao wana interest ya kupigania ukubwa. Na Ugiriki sasa hawa wana falsafa ni nchi gani? Inajumuisha wenye dini za akina Mao wa komunisti, akina Mao, akina nani, akina China. Hawa ni communism, sawa? Wana dini zao zisizoeleweka. Unaona? Wana dini sijui akina Mao, akina Shaolin, akina Temple, akina nini na kadhalika. Hawa China wamo miongoni mwa wanafalsafa mamajusi wa mashariki. Halafu tuna nini? Tuna akina Russia. Akina Russia ambao wanaitwa Orthodox wa Urusi, Orthodox. Wao wana mungu wao wanaitwa Black Jesus. Wanaitwa Black Jesus. Putin, Vladimir Putin, rais wa Russia, alikuja siku moja akasema kwamba mnadanganya wa Afrika kwamba Yesu alikuwa white. Hapana, sisi Urusi tuko na icon ya Yesu original. Alienda kwenye majumba yao ameweka gold gold gold, akafungua akatoa kisanduku kilikuwa na sanamu ya Yesu mweusi. Akasema hii ndio icon ya ulinzi wa Russia, Black Jesus. They believe in Black Jesus. Hey, wanasema ndio maana Urusi imejikita kupigania mataifa ya Afrika yajinasue kwa Warumi. Warumi ndio wanashirikiana na Amerika. Vatican iko na Amerika. Kwa hiyo Urusi anapopambana wa nchi za Afrika zijiweke huru kutoka Amerika, anafurahi yeye kwa sababu atakuwa na yeye superpower. Si kwa sababu ya Yesu, hapana, ni kwa sababu ya supremacy. Haya, nchi nyingine ni Korea. Korea.
Na wenyewe ni miongoni mwa majusi wa mashariki. Ni wale wale mafalsafa. Dini zao ni za kifalsafa falsafa tu, wana imani za ajabu ajabu tu. Haya, kuna wengine wanaitwa hawa sasa wa dini mwezi, Iran, Iraq. Hizi zote ni falsafa tu hizi. Kwani Muhammad, ukisoma ile dini ya Muhammad unaambiwa Muhammad alimuoa Hadija, ikaja katokea yuko kwenye mawe akakabwa na angel anaitwa Jibril, baadaye akaanza kufanyaje? Kutoa wahai. Imeisha hiyo story, imeshakuwa dini. Lakini dini ile iko beyond Muhammad, ilikuwepo enzi na enzi. Kwa hiyo ni dini za kifalsafa tu. Ukienda Iraq, ukienda Iran, ukienda Emirates, zote hizi ni mambo ya nini? Ya Greece. Lakini kuna vitu wanatusaidia. Wanasema kwamba hata kwenye mabaya Mungu muda mwingine anatumia wabaya ili kufanya yale mema. Hawa wanatusaidia kutuzoofishia huyu ili tumalize kazi ya injili haraka. Wayahudi, Israel, hawa wameshakuwa wapagani tu, hawa tu, hawa wako chini ya Masonic tu, kwa sababu Rothschild ndo hawa Rothschild ndo walioijenga hiyo Israel ya sasa, na sponsorship ya vita vyote ni hao. Rothschild na Vatican ni mtu na baba yake. Tukikumbuka hapa Tanzania bandari yetu ilikuwa inataka kununuliwa na kampuni moja iko Dubai, inaitwa Dubai Port World, DP World. DP World, mshauri financial advisor ni Rothschild. Lakini Rothschild ndio wanapelekaga pesa Vatican. Hata ukienda tu Google andika Vatican and the Rothschilds, utaambiwa kwamba Papa Francis alipokuja alikuja kuimarisha mahusiano ya Rothschild na Vatican. Na muda mwingine Vatican ilichukua loan kutoka kwa Rothschild. Kwa hiyo kitendo cha hizi bandari kuunganishwa kuwa chini ya One World Port Company, yani kampuni ya control bandari zote duniani, ni mpango ule ule wa one world religion, one world government, one world military, ni ule ule tu, one world port, one world market, one world nini, ni kila kitu kinakuwa centralized. Wakuu wanakuwa ni hawa Rothschild ndio wana monitor banking system. Kwa wao intention yao si superpower, intention yao ni worship. Hawa sasa Warumi na hawa Rothschild, intention yao ni ibada kwa shetani. Hao ndio maadui wabaya zaidi. Wagiriki na hao Wayahudi wao wanapigania supremacy, ila Warumi wanapigania sio tu ukuu bali ibada kwa shetani, kwa sababu Rothschild wana kauli mbiu wanasema kwamba Rothschild is, wanasema money is our god. Money is our god. Pesa ndio Mungu wao. Alafu Rothschild is our prophet. Hii ndio kauli mbiu yao hawa jamaa. Wanasema pesa ndio Mungu wao na Rothschild ndio nabii. Because they worship money. What does it mean? Mungu wa mali. Yesu alikuja kwenye majaribu. Shetani alisema, nikupe vyote hivi unisujudie, nitakupa vyote ulimwengu wote unisujudie. Kwa hiyo wanaposema money is our God, pesa ni Mungu wangu, wanamaanisha shetani ndio Mungu wangu. Na hiyo ndo fight ya tulionayo. Kwa hivi vita sasa vitapiganwaje? Ina maana tutegemee lazima ifikie mahali hawa mamajusi wa mashariki watatengeneza muungano mkubwa ambao tayari wameshautengeneza, unaitwa nini? Unaitwa BRICS. Unaitwa BRICS. Brazil, Russia, India, China, South Africa, Korea na wengine na Irani na nini na Iraki zitaungana, kwa sababu wote watakuja kuwa na idea hii ni kumpoteza nani? Marekani. Marekani naye amefunga ndoa na nani? Na Vatican. Sasa Hii Marekani ni shida. Hapa ndo pana shida. Hii Amerika imeingia sehemu ambayo ni matatizo. Amerika mnajua historia yake. Amerika ni nchi ya Uprotestant. Ni nchi mahali Mungu aliweka kanisa lake litunzwe. Ni mahali wapigania Uprotestanti ndio walimwaga damu zao, wakahifadhi, wakasema hii nchi sasa inakuwa taifa la Kiprotestant, uhuru wa kidini unakuwa pale. Lakini Amerika tunaambiwa inabadilika, inafanya changes, inaanza kunena kama joka. Changes zinaanzia wapi? Ni kwenye leadership. Changes zinaanzia wapi? Kwenye uongozi na utawala. Wapi? Serikalini na kwenye makanisa. Makanisa ya Kiprotestanti sasa hivi wamepachikiwa majesuits tu ndio wanakuwa leaders. Papa ametoka Amerika. Trump anaitwa Konstantini wa mwisho. Haya. Makao makuu ya Wasabato yalikuwa Battle Creek. Uwanja wa mapambano Battle Creek. Yaani nini maana ya Battle Creek? Ni mahali pa mapambano, mahali pa protest. Wakasema tuhame Battle Creek, tunahamia St. Louis. Mtakatifu nani? Louis. Na hiyo changes imekuwa ni true. Wewe tumeanza kuwa kama Waroma. Tuna support climate change, tunasema climate action, tuungane climate action. Climate action ni Sunday law. Sema tunaenda kujichoma kisu wenyewe. Ni hiyo kwa sababu wamehama Battle Creek, wameenda St. Louis. Hivi changes si za bahati mbaya, zinafanyika kwa ujuzi wa akili. Hizi vita zitakuwa kubwa. Hizi vita zitakuwa kubwa itakapoungana haya mataifa yote kupigana na Amerika, ambayo Amerika imeungana sana Vatican, ndipo itafanyika vita ya mwisho kabla ya sheria ya Jumapili. Kutokana na vita kabla ya sheria ya Jumapili itakuwa very hot, na hii vita inatakiwa ipigwe kabla ya 2027. Hii vita ya siku 12 ilipotokea, hii ya siku 12 kati ya Israeli na Iran, iko programmed. Wamefanya kama kujaribishia nguo. Sasa watakuja kuvaa sasa nguo kabisa. Lazima kuwa na vita, na hii vita iko arranged kwa sababu huku kwa mamajusi wa mashariki si kwamba kuna Mungu, kuna shetani yule yule, kwa sababu Black Jesus, Mao, Shaolin Temple na nini, si shetani yule yule. Huku kwa Warumi si shetani yule yule. Shetani sasa ina maana anagombana? Hapana. Ina maana watazubaishwa tu, watashangaa hawa wa huku, shetani wa huku anasema kapigeni Amerika sehemu fulani na sehemu fulani, zinapigwa. Zikipigwa Amerika inaishiwa nguvu, ikiishiwa nguvu inarudi moja kwa moja kikamilifu Vatican, inasema mtupiganie nyinyi, mtupiganie nyinyi, tuko tayari kusema chochote. Na kwa kuwa papa tayari ni Marekani, ni simple, imerahisisha mambo. Wataambiwa tu kwamba by this sign you will conquer. Wataambiwa kwa alama hii mtashinda. Nini maana ya hiyo kauli? Mfalme Konstantini kabla hajaleta mateso kwa Wakristo aliingia katika vita kwanza na pembe tatu za Daniel 7. Pembe tatu, the three horns. Alipigana na Vandals, Heruli na Ostrogothi. Baada ya kuwa vimemzidi, ndipo alikuja kuomba pembe ndogo imsaidie. Pembe ndogo ikachomoza, ndiyo ikang'oa zile pembe tatu. Just imagine, yule mnyama alishindwa kung'oa zile pembe, ila pembe ndogo ndio iling'oa. Marekani hawezi kuzishinda China, Russia na Iran, hizi hawezi. Ila kitakachomsaidia kuzing'oa hizi ni Vatican kuibadilisha hiyo vita inayokuja, itakuja kubadilishwa baadaye kuwa vita ya msalaba. Itakuwa the war of the cross. Itakuwa ni vita ya kwamba hawa watu wanatengeneza nuclear, wanaharibu amani ya nchi, Amani ya dunia, so Pope for peace. Papa kwa ajili ya nini? Ya amani. Number 2, Sunday for peace. Anasema Jumapili kwa ajili ya nini? Ya amani ya dunia. Kwa mtu yeyote atakaye kinzana atahesabiwa kuwa ni gaidi wa dunia. Ndipo hizi pembe zitang'olewa, kwa sababu vita itakuwa ya kidini. Itakuwa tuned kuwa ya kidini. Vita ya kidini huwa ni tofauti kabisa ya kisiasa na ya uchumi. Ya kidini inawafanya wanajeshi kuzoofika, maana wanakuwa na hofu. Wanaambiwa, unajua yule Mungu wao ana nguvu. Unajua Mungu wa Israeli ana nguvu. Kwa hiyo wanakuwa na hofu, wakati ni shetani tu. Ndipo itafanyika hivi. Sasa watu wa Mungu wanapoona haya yanachangamka, inatakiwa wao wasiangalie hivi, waamke. Kuamka, si ndio? Na pamoja ni kuamka. Amka, simama, uvae silaha. Ule wimbo unasema kwamba mlisi ufalme mbona walala, si ndio? Na ra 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 ra. Amka, simama, uvae silaha, haraka sana, saa zapita. Watu wa Mungu inatakiwa wakiona hizi wasishangae kwa hizi ni movie. Hapana, hizi sio movie. Hii ni signal ya kwamba kuna vita kubwa ya kiroho inafuata. Maana hao Warumi wakija kuchukua madaraka na kuungana na Amerika, kinachofuata ni kumaliza waabudu Mungu wa kweli. Sasa waabudu Mungu wa kweli watakutwa na wenyewe wana jambo. Kutakuwa na changes ya leadership, na wenyewe watakuwa wamepachikwa mashetani kwenye leadership. Itabidi wawe separate kutoka kwenye mifumo. Itabidi wao wajitenge na mifumo. Wanajitengaje? Haya, kwa mfano hapa watu wengine wako Sunday, si ndio? Wako Sunday. Sunday ni Babeli. Wanaambiwa tokeni Babeli, au wataambiwa tokeni Babeli. Huo ni wenyewe ni option ya mwisho kabisa. Wao watakuwa na message ya mwisho kabisa, hiyo ya mwisho, na mlango wa rehema wao utafungwa. Lakini mlango wa rehema kwa watu ambao ni dangerous, ni haraka, ni hatari, ni wa Sabato. Wenyewe watafungiwa mapema. Wanafungiwaje mapema, mpendwa? Naomba sasa uangalie hii chati, angalie hii chati. Kumbuka Yesu amekuja mara ya kwanza, kanisa lilikuta lina mfumo gani? Narudia tena hii pointi. Lilikuwa na General Conference, lilikuwa na GC, si ndio? Ambaye ilikuwa na baraza la nini? Sanhedrin. Sanhedrin ilikuwa na umoja? Hapana. Ilikuwa na makundi mangapi? Moja, Pharisees, Mafarisayo. Ilikuwa na Mafarisayo. Ilikuwa na Masadukayo. Halafu tatu ilikuwa na nini? Waandishi. Waandishi walikuwa na umoja? Hapana. Walikuwa na nini? Waandishi wa Mafarisayo na waandishi wa Masadukayo, si ndio? Hii ilikuwa na mpasuko. Hii ndio ilikuwa structure ya kanisa la ujio wa kwanza wa Yesu. Sasa Sanhedrin ilipofika mwaka 23 AD kuja 31 AD, nini kilifanyika? Changes of leadership, changes ya uongozi. Alichaguliwa makuhani waliokuwepo, walichaguliwa. Kuhani mkuu aliwekwa kwa nani? Kayafa. Huku Sanhedrin aliwekwa nani? Kayafa. Huyu Kayafa alikuwa ndo kuhani katili kuliko makuhani wengine waliopambana na Yesu na hoja zake. Waliweka kuhani ambaye ni mjuaji na ambaye atapingana na hoja za Yesu za aina mbalimbali na kuhakikisha kwamba anaendelea kupotosha washiriki wasimwamini Yesu. Na hawa jamaa walikusanya pesa kwa kiwango kikubwa, ambazo zile pesa zilipokusanywa watu walikuwa hata hawaelewi zinaenda wapi. Walikuwa hawaelewi zinaenda wapi pesa, tunachanga zaka na sadaka nyingi sana. Millions of money were gathered. Hawakujua zinakusanywa zinaenda wapi. Lakini ilipofika mwaka 31 AD ndipo waliona zile pesa zinalipa Yuda, ndipo waliona zile pesa zinalipa waaskari, wakaseme Yesu hajafufuka, ameibiwa. Maaskari walilipwa pesa kutoka kwa makuhani. Zilitoka kwa makuhani zikaenda serikalini ndio zikalipa. Ila Yuda yeye walimpa moja kwa moja yeye from their hands. You see?
Changes of leadership lazima, na hii ni lazima. Hii ndio vita ya kiroho ilipo sasa. Tusishangae vita za duniani zile zinatuzubaisha, wao wana ajenda tu zingine za kitotototo, lakini sisi huku ndo walengwa sasa, tunasubaishwa pale, alafu tunakuja tunapigwa huku. Sasa Yesu alipokuja ametuma mtangulizi wake Yohana Mbatizaji, alikaa hapa wakapingana. Kitabu cha Yohana 1:18, wakatuma wawakilishi wakamwambia, muulizeni huyo ni nani? Mbona anabatiza kwa yeye ni nani? Yeye ni Yesu? Hamna. Yohana 1, John 1, Yohana John 1:18. Walituma watu wakauliza, wakasema mimi si Yesu. Wewe ni Elia? Mimi si Elia. Wewe ni nani sasa? Mimi ni sauti ya mtu aliaye wapi? Country living. Analia mashambani. Yaani ni mtu yuko wapi? Country living. Alikuwa country living, alikuwa mashambani huko nyikani huko. Anahubiri watu, vijiji vinaokolewa, watu wa vijijini wanaamini, wanabatizwa. Lakini alikuwa anakuja mara moja moja hapa kujaribu kuwaonya. Alipokuwa anaonya, alikuwa anaonya pande ngapi Yohana? Alikuwa anaonya Warumi, anawaambia Herode makosa yao, na Wayahudi anawaambia shida yao, ili kunyosha njia ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo huyu Yohana hakupoteza muda kuangalia vita zile zinapiganwa za Wagiriki na wanani na wanani. Yeye alikaza kwenye mission center, ni kumaliza kazi ya kutayarisha njia ya nani? Ya Bwana. Ndicho ambacho sisi natakiwa tukifanye, tukaze macho kumaliza kazi na kumaliza kazi ya matayarisho ya Bwana. Lakini Yesu alipokuja naye alikaa hapa, mambo yakamshinda, akaendelea na mission yake ile, akachukua wanafunzi wangapi? 12 disciples, 12 disciples, senashara. Yeye akaendelea na kazi inaitwa independent ministry. Hata ya Yohana ilikuwa inaitwa independent ministry. Sawa? Sasa hii na hii zilikuwa sio kwamba hazielewani au zina ugomvi. These people were one. Na kilichokuwa kinawaunganisha ni nini? Ni kweli. Bwana asifiwe. Kweli ndiyo itaunganisha watu wa Mungu. Amina. Ukweli tunaohubiri na kuishi ndio utatuunganisha kwenye mateso. Hao watu wengine ambao hawataki kuamini ukweli na kupata ukweli, forever separate. Tunaelekea kutenganishwa na ndugu zetu, tunaelekea kutenganishwa na makanisa tuliyoyapenda, tunaelekea kutengana na marafiki ambao tulipendana muda mrefu kwenye biashara, kwenye maajira. Tunaelekea kutengwa milele na hatutaonana milele. Kwa hiyo hapa Yesu alichokifanya, aliwavuta wanafunzi waweze kuwa na umoja wa Yohana na wa Yesu, lakini shetani alitaka wapasue, waanze kukinzana, hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani, wakati they have one truth, they had one truth, walikuwa na kweli moja. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona kwamba Yohana alipokufa, wanafunzi wa Yohana wakarudi kwa nani? Kwa Yesu. Walipokuja kwa Yesu, Yesu naye akafa, wakafanyeje? Hawakurudi huku, wakaenda wapi? Gorofani. Wapi? Wakapata nini? Pentekoste. Ndivyo sasa ilivyo hata sasa, ndivyo ilivyo hata sasa. Tuna General Conference ina mpasuko. Ukitaka kujua kwamba wana mpasuko, subiri kipindi cha uchaguzi. Wanarogana, wanarogana, wachungaji kwa wachungaji wanarogana, wengine wanapeana rushwa, wamsukuma, wamsukuma, wawapale, wawapale, wawakulia, wawakulia, kila mtu anavutia kabila yake. Hii ni Ufarisayo, Usadukayo. Lakini je, wanakubaliana na kweli ya Mungu? Wanachukua Biblia na roho ya unabii kuwa living standard? Hapana. Makambi wanafanyeje? Wanafanya tofauti na vile Yesu anasema. Jesus is about to leave the systems. Yesu muda sio mrefu anaachana. Huku tutasikia sasa watu wakinena nini? Afunguliwe, Afunguliwe. Yes, Ellen G. White anasemaje? Walipokuwa wakisema afunguliwe Baraba, hawa sauti zilikuwa za namna gani? Desire of Ages chapter 3 anasema sauti zao zilikuwa kama voices of the beast, of wild beast, of wild beasts. Anasema zile ngurumo za watu wanasema Baraba afunguliwe walikuwa ni kama sauti za wanyama wa mwitu. Why? Anasema kwamba sin reached the climax. Dhambi ilikuwa imefika kwenye kilele. Na anasema shetani alicontrol neva za fahamu, the organs, the nerves, the mind. Aliokapai akili na neva. Alafu mapepo yakawaingia. Yalipowaingia yale mapepo, kwa sababu Roho wa Mungu ameondoka. Yesu alipokuwa anasema hamtaniona tena, na Roho wa Mungu aliondoka. Kwa sababu Yesu akiondoka, kweli imeondoka, Roho Mtakatifu ameondoka, baada ya hapo ni shetani. Ndio maana yale mapepo yalipowaingia, Yesu aliwatazama akaona walikuwa wamepokea chapa ya nini? Ya mapepo, the mark of demons, ambayo leo tunaita chapa ya mnyama. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. That is exact what is going to happen. Na haya mambo yanaenda kutokea wakati watu wanashangaa vita kati ya Wagiriki, Wairani, wa nini, wa nini. Wewe wanazubaa, wanazubaa, wanazubaa. Yesu anaaga, anaondoka makanisa. No message, no awakening, no nothing, nothing, nothing. Kisha shetani anachukua nafasi. Akishachukua watakuwa mtu mmoja akisema hatutaki sabato, unasikia sauti kama za watu saba. Maana kwa sababu gani? Huyu mtu alihubiriwa injili akawa msabato. Alitoka kwenye upagani, kuna mapepo yalimwacha. Anakuja kumwacha Yesu akiwa msabato. Yale mapepo yaliyomwacha yanarudi mara saba saba. The dangerous enemy we are going to meet, adui mkubwa ambaye tunaenda kukutana naye ni wasabato walioasi. Yale mapepo yaliyowaacha mwanzoni yanawarudia mara saba saba, ndio yanakuja kutoa hizi sauti nyingi kama za ngurumo ya wanyama. Ndio wanachagua Baraba afunguliwe, asulubiwe Yesu. Au watu wakati huo watakuwa hawajitambui, ile conscience yao itakuwa ni msukumo wa mapepo, na watasema Sunday tunaunga Jumapili, tunaunga serikali, tunafuata serikali, tunafuata Jumapili. Yani itakuwa kama ni confusion, itakuwa yani itapigwa na butwa. Changes ya leadership. Kayafa atakuwa madarakani, na hiyo ndio maana tunasema kwamba president aliyeingia sasa hivi madarakani, si uchaguzi umemalizika, amekuja anaitwa Kohila, anaitwa Koila. Huyo Koila alikuwa kwenye committee, kwenye baraza la General Conference Committee. Kipindi chote cha Wilson, Ted Wilson, amekuwa kwenye ile baraza, ile kamati kuu ya conference ambayo ina watu 25. Ina watu 25 tu. Hii ndio inafanya maamuzi ya agenda mbalimbali za General Conference. Hii. Huyu ametokea hapa kuwa kuwa president. Kama ni mtu mwenye roho wa Mungu, angepingana na maasi ya kina Gavin Diop na kina Ted before. Kwa hiyo maana hapa amepachikwa ni more dangerous kuliko Ted. Ila uzuri wa Yesu ni kwamba anaongoza sasa wale watu wake. Si Yesu alikuwa anakuja anawahubiri huku, anawahubiri, wanasikia. Baadaye wale wanaotaka kumwamini Yesu kabisa, wengine walikuwa miongoni mwa Mafarisayo. Yesu alipokufa, Yusufu alichomoka hapa. Yusufu Arimathaya alichomoka dakika za mwisho. Kwa hiyo kuna watu bado wako watu wa Mungu kwenye mfumo wapo, ila wengine hawajaelewa nini kinaendelea. Watakuja watakapoona sasa kwamba viongozi hao ambao tumewaamini wanapochuzi Sunday na kwenda kusaini mkataba wa Jumapili na kubeba pesa, ndipo akina Yusufu wa Arimathaya watakuja wakati Yesu amefanyeje? Amekufa. Yaani injili imeisha, ndio anasema mimi nilikuwa tajiri. Alikuwa anapeleka huko. Sasa anasema sasa nitoe nini? Yesu amekufa. Natoa kaburi. Toa sadaka ya kaburi. Watakuja, kuna matajiri watakuja kutoa sadaka kwenda kwenye kazi wakati kazi imeshafungwa.
Sasa hiyo kazi itakuwa nini? Kutoa kaburi ya kuzikia wanaouawa. Wanauawa kwa sababu ya ujumbe wa malaika watatu. Kuna matajiri hawaelewi sasa hivi kwamba pesa waziete kwenye ujumbe wa malaika watatu. Watakuja kuelewa wakati hao mafarisayo ndani ya GC wanaua watakatifu wa Mungu mwenyewe, wasabato wenzao. Ndipo wakina Yusufu wa Arimathaya watachomoka na kuja kutoa viwanja vya kuzikia. Tutasubiri tutoe viwanja vya kuzikia au tusapoti injili ya hao wahubiri kabla hawajafa? We have to know that. Na anasema kwamba baada ya hapo wanafunzi wa Yesu, Yesu amekufa, Yohana amekufa, hawakuanza kurudi kutazama mfumo. No, walirudi kumsikiliza Mungu na kuomba. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akamwagwa. Inaitwa nini? Pentecoste. Hii inaitwa kwa Kiingereza ilikuwa ni nini? Former rain. Ilikuwa ni mvua ya vuli. Sisi tutapokea nini? Mvua ya masika. Amen. Tutachagua viongozi, ndio. Watu gani? Si walichagua Matias kujaza nafasi ya Yuda. Lakini walichagua watu wa aina gani? Wenye roho wa Mungu. Amen. Hawakutegemea tena uongozi wa wapi? Wa Yerusalemu. Tukiwa mashambani, tutakapoenda kule, kiongozi wetu mkuu atakuwa ni Yesu. Kiongozi wetu wa pili atakuwa ni Roho Mtakatifu. Kiongozi wetu wa tatu atakuwa ni malaika wa Mungu. Ndio maana Petro alikuwa anaambiwa, anaamshwa, anapewa njozi, anaambiwa nenda kahubiri sehemu fulani. Filipo yeye alikutwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, kambeba, akaenda kuhubiri mtu kwenye gari. Baada ya hapo akashuka kwenye bwawa akajaza. Huko ndio tunaenda kukutana na hayo mambo sasa tunapoenda country living. Ikifika hiyo miaka hiyo 2027 kwenda mbele ni giza. Yakianza kutokea hayo sasa mavita makubwa makubwa, baada ya hapo Sunday law, utajua kinachofuata ni nini. Tutakuja huko sasa kwenye home church. Tutakuwa tunakutana wapendwa mashambani na watu ambao wanamkubali Yesu huko, tutawahubiri, tunakubaliana nao, wanamkubali Yesu, tunawabatiza huko huko. Roho wa Mungu ataingia kazini mwenyewe. Hatujashuhudia, hatujawahi kushuhudia Roho wa Mungu anabeba mtu. Hatujawahi kushuhudia mtu anaongea Kiarabu hajasomea. Tutashuhudia after this. Kwa hiyo bato kubwa inayoendelea, pambano kubwa linaloendelea ni la kiroho kuliko la nje. Ila nje utaona ni amani na salama, ila huku kwenye ulimwengu wa roho, a very big battle is going on among us. Miongoni mwetu kuna pambano kubwa linaendelea la moto sana. Changes hizo zinafanyika serikalini, wanabadilisha, wanabadilisha, weka hivi, weka hivi, lakini mabadiliko yote, summary, kifupi chake, wanawekwa watu wasio na roho wa Mungu. Ellen G. White anasema kwamba miongoni mwa watawala wetu kuna mawakala wa Mungu ambao wanatumika ili kulinda amani mpaka kazi ya ujumbe wa malaika watatu imalizike. Lakini anasema ya kwamba wanapoletea mapendekezo ya kupitisha sheria mbalimbali ya kuzuia ujumbe, wanakanusha madai hayo kwa fakti zisizokanushika. Sasa anasema muda wa kung'olewa zile pembe tatu ulipofika, vikwazo vyote vya upapa viling'olewa kutoka kwenye mizizi. Mataifa yote, viongozi ambao wanapinga pinga upapa usitawale, dini zote na serikali zote waling'olewa, watauawa. Viongozi wengi wa serikali watauawa sana hii miaka hii 2025 kwenda mpaka 2028. Maana sheria ya Jumapili itaanzia hapa mpaka hapo sasa, miaka mitatu na nusu, years and a half huko mbele. Sasa niwaambie kitu wapendwa, cha mwisho tuhitimishe mchana, nitakuja kujibu maswali why so serious. Ni kwamba juzi nimepewa maono ya mchana, nikaona mzee mwenye mvi amekaa, akaniambia mambo haya. Alinionyesha tu vile niliona ba kama ba tatu. Ba ya kwanza niliona kisanduku cha kwanza, nikaona cha pili, nikaona cha tatu.
Sasa akaniambia hivi, cha kwanza kinaitwa sheria. Nilipotoka hii nimeona tu nimetoka safarini da, nimefika mchana nikasema nipumzike. Hapo hapo nilipata maono mchana kabisa. Ilikuwa sio dream. Ilikuwa sio dream. Ilikuwa kama hali ya kufaint. Akasema sheria, alafu hapa akasema neema. Alafu hapa akasema haki kwa imani. Haki kwa imani. Akasema muda wenu umeisha. Sheria, kwa sheria mmefeli. Alisema kwa sheria tumefanyeje? Kwa neema mmeichezea. Alisema kwa sheria mmefeli, yani kwa sheria hakuna anayeenda mbinguni hata mmoja. Yule mzee alisema, alikuwa ni mvi mkongwe hivi. Akasema kwa sheria mmefeli, kwa neema mmeichezea. Ina maana muda ambao tulikuwa tumepewa wa neema tumeuchezea. Akasema kilichobaki sasa hivi, kazeni macho kwenye haki kwa imani. Alisema kazeni macho kwenye nini? Haki kwa imani, righteousness by faith. Muda umeisha, kwa sababu neema hii ilikuwa ni ya kufanya nini? Matengenezo, reformation. Hatujafanya, tuna matengenezo nusu nusu. Kwa hiyo tumeferi na hapa, tumeferi hapa, tumeferi hapa. Hapa ni Yesu tu, maana we have nothing. Yaani sisi hatuna kitu chochote. Sasa inatakiwa tukaze tu imani yetu yote ni Yesu tu, naingia mbinguni kwa sababu ya Yesu tu. Kwa sababu kwa hizi zote alisema tumeferi. Yule mzee akaniambia wengine wanasema hawajui muda. Akasema wengine wanasema hawajui muda. Akaniambia wewe kijana, naomba kile kitabu. Akaninyoshia hivi. Nilipoangalia pale nikaona meza, kuna kitabu nilikiona kidogo kimeandikwa kwa Kiingereza, niliona The Sunset. Kilikuwa kimeandikwa The Sunset. The Sunset. Nikaona kina picha ya jua linazama, alafu kina green green ya woto wa green. Kile kitabu kidogo tu kama magazine. Akasema niletee hicho kitabu, nikakichukua nikampa, akakifungua akasema hivi, mbona tarehe hizi hapa? Mbona miaka hii hapa? Waandikie waambie. Akasema hivyo. Nikaanza kusema The Sunset, nikamuuliza kwa nini kimeandikwa The Sunset? Kwa nini machweo ya jua? Akasema hivi, Yesu wakati anakuja, mnakumbuka mamajusi wa mashariki? Ndio. Akasema waliona nini mashariki? Waliona nyota. Akasema sasa ili ilikuwa ni jua linachomoza. Ilikuwa ni jua la haki linachomoza. Sasa jua linazama. Alisema hivyo. Ndoto ikakata. Maono yakakata. Nilipostuka nikasema, naota ni kweli ni nini? Ikabidi nisifumbue macho kwanza, nikaanza kujitambua kwamba kweli niko kitandani. Nikafuta mikono nikaanza kukumbuka kwanza yote aliyosema, nikayakumbuka. Ndipo baadaye nikafumbua macho, nikamshukuru Mungu, nikasema sasa hii kitabu inaitwa The Sunset. Tena alisema the East, the Sunset, the Sunset of the East, yani kitu kama hicho. Sunset East, Sunset. Ndio baadaye aliposema mamajusi wa mashariki waliona nyota, akasema hapo ilikuwa ni jua la haki linachomoza, Yesu anakuja. Sasa jua linazama. Mbona mnauliza muda? Hamjaona? Tarehe zote zimo humo. Sasa nilipokaa nikatafakari, nikasema ina maana inatakiwa niandike tena kitabu kingine kidogo. Tazani ilikuwa ni final book, lakini inatakiwa kuandika kenyewe kako kadogo, katakuwa na ratiba zote. Mambo yameisha wapendwa. Kwa neema, kwa sheria tumefeli, kwa neema tumeichezea. Sasa kazeni macho kwenye haki kwa imani. Amen. Hamna cha kusema mimi niliacha nyama, mimi nilienda mashambani, kwa hiyo mbingu ni yangu. Nothing, nothing. Kwa sababu tumechelewa. Chelewa. Tukaze macho kwa Bwana. Amen. Mbingu tutaiona kwa haki ya nani? Ya Yesu. Lakini haimaanishi hatutafanya hayo mengine maelekezo yake. Fanya, lakini tunahitaji muujiza. Amen. Mungu atubariki sana. Mungu anatupenda na tutashinda na Yesu atatushindia. Amen.
Mungu atubariki sana. Tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu mwema, jina lako lipewe sifa na litukuzwe. Asante kwa kutulisha chakula cha roho. Asante kwa kutujulisha habari ya mapambano ya kiroho tuliyo nayo. Tunaomba tupatie dawa ya macho, tupatie imani ya kwamba kwa haki yake Yesu tutashinda. Kama ambavyo tumeendelea kujifunza kwamba hata Yohana mwenyewe hakujivuna kwa kilicho chake. Alisema hastahili hata kufungua gidamu za viatu vyako Yesu. Paulo naye alisema bado sijakamilika na kaza mwendo. Akasema ninalolitaka ninalolitamani kulitenda silitendi, ambalo silitaki ndilo nalitenda. Watakatifu wako wote, hata Musa naye alilia kusema hastahili. Nasi Bwana ni kweli hatustahili hata mmoja wetu, wala ndugu zetu, wala watoto wetu. Tunaomba muujiza wako tuokoe, tukae mbinguni. Tusaidie katika mapambano, tukae na mwisho mwema uliotukuka. Tubariki katika siku ya leo, tukiombea viongozi katika makanisa ulimwenguni, viongozi katika serikali, wape hekima ya kutambua fursa zao za mwisho za kutukuza wewe. Tunaomba mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.